Kaonekana katika ibada hii. Neema ya Mungu imefunika mahali hapa. Tunaangusha kila falme na nguvu za giza, waganga, wachawi, walozi, wakuu wa anga, kwa jina la Yesu. Madhabahu zote tunapasua pasua mashera zao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa majeshi, wewe umesema ya kwamba kaa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana, kaa upande wetu kwenye afya zetu, kaa upande wetu kwenye semina, kaa upande wetu kwenye mkutano, kaa upande wetu Bwana, katika damu ya Kristo tukuone Bwana. Bwana wa majeshi, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kaondoe kila udhaifu ndani yetu, maana wewe umekuja kuondoa udhaifu, kutusaidia kwa mali ya udhaifu, umekuja kutupa nguvu. Wewe ni mlezi wa kanisa, wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni mshauri wa kanisa. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako kama ulivyoshuka kwenye kanisa la Petro. Roho Mtakatifu, shuka na leo tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tuone ukuu wako, tuone nguvu zako. Wewe ni mwema ee Bwana, hakuna kama wewe. Ratiba nzima ya vipindi vyote Bwana, ya asubuhi ya leo tunaweka mikononi mwako Bwana, katika damu ya Kristo wa Nazareti. Heshima, sifa, utukufu, nguvu, ukuu, uwezo, mamlaka zina wewe Bwana wa majeshi, katika damu ya Kristo. Hebu mpige Yesu makofi. Ongeza makofi, ni sadaka yako. Zaburi inasema mshangilieni Bwana kwa vifijo, kwa matari na kwa zeze na makofi. Ongeza makofi mengine kwa Yesu wetu. Wangapi wana furaha kwa ya semina hii na wana amani? Haleluya. Amen, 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 amen. Basi tutakwenda kumsifu Mungu, alafu tutakwenda kumwabudu Mungu na kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu wa semina yetu. Na mwamini Mungu ni mwema kwamba anacho kitu kwa ajili yako. Amina. Okay, basi naomba tupige makofi tumkaribishe mtumishi wa Mungu Shirima. Tukae. Karibu baba.
Haleluya. Hebu wa Bwana, haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuwepo katika semina yetu ya leo, ikiwa imetokana na mkutano wetu ambao uko mahali hapa, ikiwa ni siku ya tatu ya wiki, tukiwa tumebakiza siku 6 zilizoko mbele yetu, tukiamini kwamba Mungu ana mpango mzuri na mipango katika maisha yetu katika jina la Yesu. Hebu funika macho na misha kichwa. Mungu wetu uliye hai, wewe ni Mungu ambaye upo na ambaye utaendelea kuwepo Bwana. Sifa na heshima na utukufu na mamlaka ni za kwako. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu anayetupa neema na nguvu na kibali na uweza, anayetupa kujua na kuelewa na kufahamu maandiko. Kwa damu yako Mungu tukapite kwenye mistari, neno lako likavuviwe na nguvu zako za uwezo wako Bwana. Saidie mtoto wako na mtumishi wako Baba kuyanena yale yote ambayo nipasao kunena kwa hekima zako zote na kwa uwezo wako wote Bwana. Saidie Bwana kama mwanadamu kupungua ili upate kuongezeka na utukufu upate kwenda kwako Bwana. Ni katika jina la Yesu na wote tuseme amen. Basi kama neno la Mungu linavyosema katika semina yetu, neno linasema kwa habari ya nataka kumuona Yesu, nataka kumuona Yesu, nataka kumuona Yesu. Tukiwa na andiko linalotoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari ni ule wa 20 mpaka wa 30. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari ni ule wa 20 mpaka 30. Biblia inasema palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye siku kuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Anasema sisi Bwana tunataka kumuona Yesu. Sisi tunataka kumuona Yesu. Neno kutaka manake ni kutamani. Huwezi ukataka bila kutamani. Anasema tunataka kumuona Yesu, manake ni shauku iliyokuwa ndani yao, wakitamani ya kwamba wanataka kumuona huyo Yesu. Kwa lazima katika mkutano wetu uliobakia siku 6, lazima tuwe na shauku, Lazima tuwe na shauku, lazima tuwe na matamanio. Kiingereza anasema desire. Lazima uwe na matamanio kana kwamba ninataka kumuona Yesu. Sasa inategemea namna walivyokuwa wamefanya maamuzi yao na jinsi ambavyo walitaka iwe. Ni kwa sababu waliamua na akasema tunamtaka Yesu. Kwa lugha nyingine, walifika mahali wakachoka na watu. Haleluya. Mwambie jirani yako, fika mahali choka watu. Umtake nani? Umtake Yesu. Kwa sababu kuna saa nyingine watu hata kanisani wanatuchosha. Hata watoto wetu nyumbani wanatuchosha. Saa nyingine hata wake zetu nyumbani wanatuchosha. Na waume wa watu wanawachosha waume zao. Haleluya. Waume wanawachosha wake zao na wake wanachoshwa na waume zao. Lakini unapofika mahali katika hali ya kuchoka, hakuna mtu mwingine wa kumtazama isipokuwa Bwana Yesu. Unamhitaji Yesu kuliko unavyofikiri. Tena unapofika hatua ambayo watu hawako pamoja na wewe, unamhitaji huyu Yesu kwa kiwango kikubwa sana. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake zote. Ukimtaka Yesu utampata Yesu. Lakini ukiwataka watu na ukataka mambo yako utayapata mambo yako. Sasa watu hawa waliamua wakasema, wakaazimia maazimio, kama vile tunavyoona majambazi yanavyoamua kusema kwamba lazima tukavunje ile nyumba vyovyote itakavyokuwa. Wakaweka maazimio. Na nitoe rai na hamasa kwamba lazima mimi na wewe tuweke maazimio. Utakapoweka maazimio katika mkutano huu na katika semina hii, kitakachotokea mbele yako ni matokeo ya kile ambacho umekiazimisha ndani ya moyo wako. Haleluya. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu ambaye alikuwa amepooza. Mtu alikuwa amepooza, alikuwa anamtaka kumuona Yesu. Wale watu wakawa wamembeba yule mgonjwa, japokuwa mgonjwa alikuwa hana imani, lakini wale waliombeba waliamini kwamba huyu mgonjwa wetu tukimleta kwa Yesu lazima apate uponyaji. Na walikutana na vizuizi vingi, watu walikuwa wengi, Yesu hawezi kumsogelea. Wakasema vyovyote itakavyokuwa tutatoboa ili paa. Vyovyote itakavyokuwa, kama unataka mambo ya Mungu yapate kuwa ndani yako, wakati mwingine unahitaji kutoboa dari yako. Haleluya! Unahitaji kutoboa paa, na unapotaka kutoboa paa hauhitaji mtu yeyote kukuzuia, hauhitaji mtu kukushika mkono. Hawa watu walipata kizuizi, na asiwepo hata mtu mmoja atakaye kukosesha katika mkutano juu ya kumtaka Yesu wako, hata kama ni nani, hata kama ni mtu, fukuza, tupa kule. Haleluya! Nia yako na madhumuni, unataka nani? Unataka kumuona Yesu. Sema na jirani yako, nataka kumuona Yesu. Sasa watu hawa tunapozungumzia dari za zamani, sio kama za sasa hivi, sio kama hizi gypsum au ceiling board ambazo tunazoziona. Zile yalikuwa ni madari kabisa, ina maana walimweka chini, wakaenda katafuta nyundo, wakatafuta na ile inayotoboa toboa. Haleluya! Tindo, wakachukua tindo, wakaanza kutindua, wakaanza kuvunja. Watu wangeweza kuambia mnafanya nini? Akasema tunamtaka Yesu. Na jinsi hao watu walivyoamua, kama mtu angejichanganya angekula nyundo ya kichwa, kwa sababu tunamtaka Yesu. Sasa haijalishi ni vitu gani vinakuzunguka, iwe ni majaribu, iwe ni changamoto, iwe ni namna yoyote, lakini wewe unamtaka Yesu. Haleluya! Wewe unamtaka nani? Unamtaka Yesu vyovyote itakavyokuwa, kwa gharama zozote, kwa udi na mvumba, namtaka huyu Yesu aliyehubiriwa, ambaye yuko na ambaye ataendelea kuwepo. Haleluya, haleluya kanisa. Hiyo nilikuwa natambulisha theme nzima ya kuhusu mkutano wetu. Lazima tunaposema tuna mkutano au tuna semina au kuna tukio la ibada, lazima kuwepo na neno la uongozi. Lile neno la uongozi linakuwa lina maana katika ulimwengu wa roho. Maana yake ilikuwa kumtaka Yesu.
Lakini pamoja na wote watakaohubiri, awe ni mwinjilisti, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni mchungaji, chochote atakachohubiri watu wanamtaka tu Yesu. Hata kama alivyohubiri mwinjilisti Stefano jana, alikuwa anazungumza watu wanamtaka tu Yesu. Kwa hiyo yuko mule mule. Sasa hili ndio andiko letu linalotupa msingi wa kumtaka Yesu wetu. Haleluya. Haleluya. Sasa katika semina ya leo juu ya kumtaka Yesu, tutakwenda kuzungumza habari ya urejesho. Tutakwenda kuzungumzia habari ya urejesho, restoration. Tunaenda kuzungumzia habari ya urejesho. Urejesho ni nini? Urejesho ni nini? Urejesho ni kitendo. Urejesho ni kitendo cha kurudi kwa mtu au kitu kwa mahali sahihi. Urejesho ni kitendo cha kumrudisha mtu au kitu mahali sahihi. Urejesho ni kukirudisha au kumrudisha mtu mahali palipokuwa sahihi, alipotakiwa astahili kuwepo, ndio hapo hapo. Ndio maana tunasema kurestore. Haleluya, urejesho. Sasa tunapozungumzia habari ya urejesho, maanake kuna sehemu ambayo tunatakiwa tuwe, lakini hatupo. Na tunapokuwa hatupo, kuna mambo ambayo hatuwezi tukayapata mpaka tutakapofikia kusema kwamba kama neno letu tunaposema namtaka Yesu, basi tumeokoka na tumempata Yesu, lakini baada ya hapo tunataka nini tena? Kuna vitu vinahitaji kurejeshwa katika maisha yetu. Kuna vitu vinahitaji kurejeshwa katika maisha yetu. Soma na mimi kile kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Yoeli sura ya 2 mstari ni ule wa 25. Yoeli sura ya 2 mstari ni ule wa 25 pale Biblia inavyozungumza. Inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Anasema nami nitawarudishia, nami nitawarudishia. Anaposema kukirudisha kitu, manake ni kitu ambacho kimepelekwa, na kama kimewekwa sehemu ambako sio sahihi, basi kinahitaji kurudishwa. Kwa mfano, siku utakapokuja ukakuta hii madhabahu iko chooni, sio mahali pake. Utakapokuta hii madhabahu ilivyoandikwa na maneno haya yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu, Luka 18:27, alafu unaikuta baa, elewa iko mahali pake. Au kaikuta mtoni, wavuvi wanaekea samaki, au ndio friji inaekea samaki. Kitakachotokea kwamba katika uelewa wa kawaida kwa mtu anayeelewa anajua hii kitu sio mahali pake, inastahili mahali pake. Na ndio maana kila kitu kilichoko hapa kiko sehemu yake. Hata nguo uliovaa iko sehemu yake. Unaweza ukavaa shati badala ya suruali. Hii shati nikaivalia huku, si ndio? Sasa tunaposema urejesho, wakati unavaa nguo ya ndani kichwani, alafu unatembea nao hafu uoni, kwa lugha nyingine unahitaji urejesho. Na urejesho ambao tunautazama leo ni urejesho kwa habari ya akili zetu katika kumjua Mungu. Urejesho kwa habari ya akili. Akili zetu zinapokuwa zimepumbazwa, ni vigumu kujua kwamba hichi kitu kiko sawasawa ama hakiko sawasawa. Na ndio maana unaweza kuona kuna vichaa wanapita kule barabarani, wanafanya kila kitu wanachoweza kukifanya, wanaokota makopo, wanakula takataka. Kwa saa nyingine ukiona mtu anafanya kitu ambacho hakiko sawasawa, mwambie wewe unahitaji urejesho, au kwa lugha nyingine hujapona. Hujapona. Siku ukipona utakaa sawasawa. Na katika aina hii ya urejesho huhitaji kubishana na mtu. Saa nyingine unaweza ukabishana na mgonjwa. Na kati ya vitu ambavyo hutaki kubishana nao ni mtu anayeumwa. Mtu anayeumwa Hususan mtu anayeumwa dhambi. Dhambi ni ugonjwa, dhambi ni matatizo, dhambi ni uovu, dhambi ni uasi. Sasa mtu kama anaumwa na dhambi atakukwaza. Sasa maradhi ya mtu yasikufanye wewe usimuone Yesu wako. Hakikisha kwamba unaung'ang'ania huo urejesho katika hali ya ufahamu. Mtumishi Stefano jana alitupeleka kwa habari ya mwana mpotevu. Kwa habari ya mwana mpotevu. Story hii najua kila mtu anaijua. Ni Luka ile sura ya 15. Inazungumzia habari ya yule mwana mpotevu. Huyu alikuwa kwa baba yake na huyu kwa baba yake, mmoja akataka mali. Wote walipewa mali, lakini shida waliitumiaje? Na anasema akatapanya mali. Kutapanya mali sio tu kwa namna ya mikono. Kutapanya mali manake ni akili ilifungwa. Sasa sisi tunaona katika ile story kwa habari ya baba yake, wakati anarudi akijua kabisa mwanaye alikuwa amekufa, akijua kabisa mwanaye amekufa. Kwa lugha nyingine, huyu baba alikuwa anamwombea mwanaye. Ndio maana akili zake na moyo wake usingeweza kuzingatia kama baba yake angekuwa haombi. Lakini baba yake alipoomba akili zake zilirudi. Sasa na mara nyingi shetani akibana akili zetu lazima tutoke nje ya mstari. Na hata kama utapata hela hautaitumia hiyo fedha sawa sawa na jinsi inavyotakiwa. Sasa Biblia inavyosema kwamba tutumie akili zetu lakini tusitegemee, ana maana ya kwamba imani ina nafasi yake na akili ina nafasi yake. Imani ina nafasi yake na akili ina nafasi yake. Kuna vitu ambavyo unahitaji kufanya kwa akili na kuna vitu unahitaji kufanya katika roho. Huyu kijana ni kwamba akili yake tu ilikuwa imekamatwa, lakini akili yake iliporudi alirejeshewa vile vitu vilivyoondoka. Namba moja, huyu mwana mpotevu alichopoteza, alipoteza nafasi. Ukipoteza nafasi utapoteza fursa katika maisha yako. Ukipoteza nafasi lazima upoteze fursa katika maisha yako. Ni nafasi, ni eneo ambalo Mungu anakutaka ama ananitaka niwepo ili niweze kupata yale matunda na yale mazao. Na tunaona katika kisa hichi aliporudi kwa baba yake, cha kwanza hakumpokea hivi hivi, alihakikisha amemvalisha vazi. Ukisoma ile story yote. Na cha pili alimvalisha pete. Vazi katika ulimwengu wa roho inamaanisha ya kwamba huyu mtu tayari wakati alipopata ile fedha kuna vazi alilovalishwa, na alipovalishwa lile vazi lilimfanya akawa mtumwa wakati yeye ni mwana wa kifalme. Na hapa mahali tuliko tunaweza tukawa ni wafalme ndani, lakini nje tuna mavazi ya kitumwa. Haleluya. Narudia tena. Sisi ndani tunaweza tukaonekana ni wana wa kifalme, lakini nje tuna mavazi ya kitumwa. Sasa ujiulizi, huyu baba wa mwana mpotevu kwa nini amvalishe vazi na pete? Asimkaribishe tu sebuleni wale wafurahi. Alimvalisha vazi kwa sababu vazi la utukufu limeondolewa. Kwa hiyo kilichotokea, alihakikisha anarudisha utukufu wa Mungu uliyepotea kwake. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema tunataka urejesho, lazima tuangalie wakati huo tuna vazi gani. Yaani unaweza ukakuta kama anavyosema kwamba mtu anaweza akawa ni mbwa mwitu lakini amevaa ngozi ya kondoo, na mtu mwingine akawa nje ni mbwa mwitu lakini ndani ni kondoo. Yaani kuna mambo tofauti tofauti hapo. Sasa sisi tunaposema ni wana wa Mungu, ni wana wa kifalme, tunataka kurejeshewa nini? Huyu Yesu tunatamani Unahitaji kumuona hata kwenye mfuko wako, anahitaji kuonekana. Haleluya. Ni hivi, akili inakaa wapi? Kichwani. Imani inakaa wapi? Moyoni. Mfukoni kunakaa nini? Kunakaa pesa. Kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kupanda daladala akapanda kwa imani au kwa akili. Mimi nimesoma, angalia cheti changu na degree, napanda gari, si ndio? Au umewahi kuona hivi? Mimi na degree yangu nimemaliza form 4 au na cheti cha ubatizo au cha kipaimara napanda gari. Wanakwambia hicho ni kwa ajili ya ndoa, usubiri utakapobatizwa au subiri utakapotaka kufunga ndoa ndio ukionyesha, lakini hapa tunataka pesa. Haleluya. Kwa lazima Wakristo wa leo tunapozungumzia urejesho lazima tujue tunaomba nini. Kurejeshewa uwepo wa Mungu alafu uwepo hauna hela, huo uwepo unakuwa sio uwepo. Lazima kutakuwa kuna vurugu. Tunaposema kurestore kitu, maana yake kuna mahali tulikuwa ili Mungu aturejeshe. Na moja wapo ya vitu ambavyo vya kurejeshwa ni vitu ambavyo vimeliwa ndani ya maisha yetu. Haleluya. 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 Yoeli 2:25 anasema hivi. Narudia tena kusoma. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Sema miaka iliyoliwa na nzige. Miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Sasa tunutu sijui Kinyakyusa, nilikuwa nasoma hapa nikafikiri ni Kinyakyusa eh? Tunutu. Eh? Haleluya. Sasa anapozungumzia miaka ametaja wadudu wanne. Mdudu wa kwanza anaitwa nzige. Kila mtu anajua kazi ya nzige kwenye mmea. Mdudu wa pili anaitwa parare. Kila mtu ambaye ni mkulima anajua kazi ya parare ni nini. Kila mtu anajua madumadu, anajua kazi ya madumadu ni nini. Kila mtu anajua tunutu. Hawa wadudu wanne kazi yao ni kuhakikisha mmea umedhoofishwa. Hata kama ulipaliliwa, hata kama uliweka mbegu bora, hata kama una shamba zuri, hata kama umeingia gharama kubwa, lakini hao wadudu wanaweza kukufanya uwe maskini. Sasa anaposema miaka iliyoliwa, maanake kuna miaka ambayo ya kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne inatakiwa irudishwe kwako. Ndio tunachoenda kukiomba leo, kwa sababu maisha yako wewe unayoishi, kwa wale matajiri, kuna tajiri mmoja ukikutana naye sasa hivi anakuambia hii fedha ninayotumia ni ya babu, bado ya baba na ya kwangu. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa tajiri mkubwa sana. Alipoulizwa hii pesa umepata wapi, akamwambia kamfufue babu yangu. Kwisha. Kwa sababu si pesa ya urithi jamani. Kamfufue babu yangu ndio aliyenipatia pesa. Na kama ukimpata baba yake atakwambia baba yake. Kwa hiyo hela ya babu yake ipo, ya baba yake ipo, ya kwake bado hajagusa. Sasa jiulize, ya kwake anakuja kugusa kina nani? Watoto na wajukuu, tena wa mbali kabisa. Sasa Mungu anapotaka kusema kwamba anaturudishia miaka, anaturudishiaje kitu ambacho hakikuwa cha kwako? Anaturudishia mahali na anaturudishia hiyo miaka. Haleluya. Sio kurudi kundini. Sio kurudi kundini. Kurudi kundini ni kuwa tu kurudi kwenye wanachama na kuwa namba ya bahasha, lakini sio kwamba umerudishwa kwenye kile Mungu anachotaka. Haleluya. Kurudi kundini ni kuzuri. Na tena mimi napendaga hiyo lugha, nimerudi kundini. Lakini mtu anarudi kundini, lakini ukiangalia maisha yake anavyoishi ni maisha tu ya kujiunga tu ili akifa azikwe na mchungaji au asije akamtenga. Sasa sitaki Wakristo namna hiyo. Wakristo ambao wanakuja kanisani kwa sababu ya bahasha, kwa sababu akifa azikwe na kanisa, huo sio Ukristo. Huo ni Ukristo ambao ni mfu, uliokufa. Na sisi tunapohubiri Injili, hatuhubiri Injili zilizokufa. Tunahubiri Injili za mtu aliye hai, aliyekufa Lakini kama unataka kuwa hai leo nisikilize. Haleluya. Unataka kuwa hai leo nisikilize. Kwa sababu huwezi ukajiendeaendea tu, unahitaji kuelewa kwamba unapokuwepo mahali kwa nini upo. Haukuwepo hapa kwa sababu ajali ilitokea ukashangaa uko Mbeya. Haukuletwa na mafuriko, au kuna mtu aliletwa na gari ya mchele wa jela, au kuna mtu aliletwa na gari ya ng'ombe, au alipanda fisi akaletwa hapa. Labda mchawi alimpakia akachoropoka akaanguka akadaka. Haleluya. Hata kama ulipanda fisi au ungo ukaanguka hapa, bado Mungu ana makusudi na wewe. Haleluya. Haleluya. Anasema miaka hiyo iliyoliwa na nzige, parare na madumadu, anasema atairudisha kwetu. Nikiwa na maana kwamba tutaomba katika hizi siku ambazo zipo ili tuweze kuona urejesho wa Bwana, kile kitu ambacho babu yako alitaka kupata, haki yako ya msingi. Unajua shetani anachokifanya usielewe wala usijue. Shetani ana shida kabisa na watu wanaenda kanisani. Hana kabisa na watu wanaenda kwenye mkutano wala kwenye semina. Ana shida na watu ambao wana akili na shetani ni kati ya ufahamu unaelewa nini. Na ndio maana hata alipokuwa anamjaribu Yesu alimwambia unaelewa kitu gani? Nini unachokielewa? Sasa Yesu angekuwa hajui kitu, angegeuza mawe yawe mkate. Lakini alijua kwamba ni hivi, imeandikwa huwezi kumjaribu Bwana Mungu wako. Acha mkate uwe mkate na jiwe liwe mkate. Hapa tubadilishe jiwe liwe mkate. Lakini Yesu huyo huyo tunaona analisha watu 5,000 mikate. Alishindwaje kubadilisha jiwe liwe mkate wakati aliongeza mkate ikawa mkate? Kwa sababu Yesu ana kanuni moja, mbegu iliyopo ataifanya iwe hivyo hivyo. Walikuwepo samaki na mkate, maana zilikuwa ni mbegu aina mbili, mbegu ya mkate na mbegu ya samaki. Na kule shetani akamwambia hivi, we badilisha jiwe liwe mkate. Manake shetani anachofanya katika maisha yetu, tuwe na maisha ambayo sio halisia, ni photocopy, ni artificial, ni maisha ambayo hayako kiuhalisia kabisa. Ndio anataka hivyo, kubadilisha badilisha vitu. Ndio maana unaweza kukuta hujui mwanamke ni yupi siku hizi, mwanaume ni yupi, kubadilisha mazingira, watu wasijulikane. Haleluya. Na watu wanaona tu sawa sawa, lakini tayari mtazamo ushawapi? Ushabadilika. Na gwiji la kubadilisha mtazamo huyu nani? Ni adui yetu shetani. Sasa ilimchukua Mungu muda mrefu kuwatoa wana wa Israeli waliokaa utumwani miaka 400. Ilikuwa ni rahisi kuwatoa kutoka kwenye ardhi ya Misri, lakini haikuwa rahisi kutoa Misri kwenye akili zao. Narudia tena, hujanipata. Ni hivi, ilikuwa ni rahisi Mungu kuwatoa wana wa Israeli kule kwenye ardhi ya Misri, lakini ilikuwa ni ngumu Mungu kuitoa Misri kwenye akili zao. Hayo ni mazingira tofauti, na ndio maana Mungu alipambana nao mpaka akawekea sheria mpya. Na katika maisha yako usije ukababaishwa na muujiza. Muujiza unaweza ukaupata leo, lakini ukamsahau Mungu. Unaweza ukapata uponyaji leo, kesho ukamsahau Mungu. Ukapata mke leo, leo ukamsahau Mungu. Ukapata kazi leo ukamsahau Mungu. Kwa sababu muujiza humjengi mtu, kinachomjenga mtu ni neno la Mungu. Haleluya. Wewe katika maisha yako usitafute muujiza. Ukija kanisani, hata kama uko peke yako na kiti, tafuta neno, tafuta Yesu. Usitafute muujiza. Kwa sababu miujiza haijawahi kubadilisha mtu. Niliposoma hizi habari za Wanaisraeli, nilifikiri kwamba hii miujiza ingewabadilisha, lakini miujiza haijawabadilisha. Ndio kawaida binadamu. Unaweza ukahangaika na Mungu sasa hivi, ukaomba Mungu akakupa unachokitaka, lakini baadaye ukikipata huna haja nacho tena. Ndio maana neno la Mungu nasema, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Sio mapicha ya miujiza, sijui kukanyaga nini, sijui kufuta kitu gani, upepo, sijui hewa, sijui rangi, sijui kitu gani. Hizo drama hizo. Haleluya. Haleluya. Kinachotakiwa Ni neno la Mungu lipate kuwa hai katika maisha yako, lipate kuishi ndani ya maisha yako. Na hilo neno litakapokuwa naishi, hilo neno ndio litakutengenezea maisha. Kwa sababu mwanadamu hakuumbwa aishi kwa muujiza. Mwanadamu aliumbwa aishi kwa mfumo ambao Mungu aliuweka. Haleluya. Kwa hiyo kama umepata vitu kwa muujiza, ni Mungu tu alikuwa anakusaidia. Muujiza manake miracle ni kwamba ni Mungu anaingilia kati, anaingilia kati. Kama vile unakuta watu wanapigana, mtu anaamua kuingilia kati, lakini anaweza aingilia au asiingilie. Ndio muujiza ulivyo. Sasa sisi tunataka Wakristo wanaokuja kanisani na Biblia. Wangapi wana Biblia hapa? Kesho mtakuja nazo. Tusiendelee sana. Kwa sababu gani? Huwezi ukamwona Yesu alafu huyo Yesu aliyeandikwa watakuhubiria Waislamu. Na ndio maana ukienda mhadhara watakunyoa na ndevu, watakupaka mafuta na watakusilimisha. Kwa sababu hawajui neno. Usiwe Mkristo mjinga mjinga. Biblia inasema iweni wajanja kama nini? Kama nyoka. Kuwa Mkristo ambaye ni mwerevu. Soma hii Biblia mpaka uhakikishe imechanika ukurasa. Haleluya. Usije kanisani tu kama kusikiliza, kama uko kwenye sherehe, kama unasubiri sijui nani anakuja aje. Unapokuja kanisani lazima ujiandae. Hakikisha mwanafunzi mzuri anayefundishika, mwanafunzi wa Yesu, sizungumzi mwanafunzi wa kanisa. Mwanafunzi wa Yesu lazima awe na Biblia, lazima awe na daftari, lazima awe na kalamu, vyovyote itakavyokuwa. Otherwise iwe ni dharura huna, lakini katika maisha yako usikose Biblia. Mzee wangu, Mungu akubariki kwa daftari. Haleluya. Piga makofi kwa watu wenye Biblia zao na daftari. Haleluya. Hawa kweli wanataka kumuona nani? Kumuona Bwana. Huwezi ukamuona Bwana kavu kavu. Huwezi ukamuona Bwana kwa namna ambavyo unafikiri. Utamuona Bwana kwa kumaanisha. Kwa hiyo msingi ambao tunatakiwa tuwe nao leo ni kwamba katika kurejeshewa kwetu lazima utambue kwamba haki zako ulizodhulumiwa ziko wapi. Lazima utambue haki zako ulizodhulumiwa ziko wapi. Na hizi haki huwezi ukazipata sehemu nyingine, lazima uisome hii Biblia ndio ujue haki zako. Hivi unajua kila mtu anayelia ndio hakimu anamhurumia. Yaani umeenda mahakamani, nihurumie, mimi na mgonjwa au nimefiwa. Hakimu anasikilizaga ujinga huo? Anaangalia sheria. Unajua unapewa nafasi yako kujitetea. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Na usifikiri shetani akikushtaka na kushtaki na Qur'ani, atakushtaki na Biblia. Hakuna kitabu ambacho kinachoshtaki wa Kristo, ni Biblia ndio inayokushtaki. Ndio maana anasema ni mshtaki wetu. Na ndio maana hata alipokuwa anazungumza na Yesu kujibizana, alitoa mistari kwenye Biblia, kweli imeandikwa, wala sio uongo. Sasa kama uko vizuri atakushtakia nao. Na mbaya zaidi, kama usomi, huwezi ukajua haki zako. Huwezi ukajua haki zako kabisa. So kuna story moja ambayo niliwahi kusikia kwamba watu waliwahi kupewa cheki ikawekwa kwenye Biblia. Halafu watu wanahangaika na njaa, wanafukuzwa mpaka kodi za nyumba, mpaka hawana hela. Kumbe kuna cheki imewekwa kule ya milioni kadhaa. Walipokwenda sijui baba, tunaomba tusikilize, akawaambia nendeni kasome Zaburi ya 23. Kumbe pale pale ndo alikuwa ameiweka. Walipokuta akakuta wana cheki ya milioni za fedha pale. Shida ni nini? Walikuwa wasomi. Na kati ya watu wasiojizoeza kusoma ni sisi wa Tanzania na Waafrika. Hatujizoezi kusoma. Tunapenda kuangalia, tunapenda kula, tunapenda kufurahi. Hatupendi kusoma. Na ndio maana unakuta mitume na manabii kama kule Dar es Salaam wamejaza. Kwa sababu gani? Wanapenda kuombewa. Yesu alisema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hakuja kusema tukawafanye watu wawe waumini ama washirika. Anataka watu wafundishwe waelewe neno la Mungu. Lakini wale kwa sababu wanataka yao watakupumbaza ili kesho tena uweze kuleta hiyo 10,000, uweze kuleta huyo jogoo, na ukishindwa kabisa inabidi wewe utolewe sadaka uuawe. Ukileta mchezo kama usomi Biblia utazikwa. Unaweza ukatolewa Yesu ashakufa kwa ajili yako, si haujui? Na utachomwa moto kama baniani. Haleluya. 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 Haleluya kanisa. Kwa hiyo unaweza ukakuta, uwezi ukakuta watu wako kwenye library, kwenye zile sehemu za maktaba za vitabu, wanagombania kitabu. Kwenye maombi ndio wamejazana mpaka wanakanyaga na kufa. Mimi siku moja nikajiuliza, siku nitakapokuja nikakuta Wakristo wanavunja kabati za library, wanavunja maktaba za vitabu mbalimbali vya Kikristo, yaani nitafurahi sana kuliko kuona watu wanazunguka na makopo na maji na chumvi. Haleluya. Kwa sababu gani? Hawasomi. Biblia inasema sisi ni chumvi ya nini? Ya ulimwengu. Hii chumvi ya mboga na chapati na maharage haina kazi, mimi ndio chumvi. Haleluya. Anapozungumzia habari ya mafuta, Isaya 61 anasema Roho Bwana amenitia mafuta ya nini? Ya korie, ya mzeituni, ya petroli au ya diesel au grisi. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa mtu anakuambia chukua mafuta wakati wewe mafuta unao. Biblia inasema mafuta yaliyoko ndani yako yatakufundisha. Wachana na biashara ya makopo, dili na kusoma Biblia. Haleluya. Dili na kusoma nini? Biblia. Tunatiana changamoto kwamba kama tunataka kumuona Yesu, basi tujipe changamoto ya kusoma angalau mistari miwili mitatu kwa siku. La sivyo tutaishia kudanganywa. Na hata mimi ningeamua kudanganya vitu hapa ningedanganya. Mazingaombwe fulani ningeweza kwenda nyumba ya mtu, niambie ndugu yangu Mungu amenigusa, niingie kwenye nyumba yako. Na pachika likitu langu, alafu baadaye namtuma Yohana, nenda chini ya tendego pale kuna kitu kimewekwa pale. Kumbe ni mimi nimekiweka. Haleluya. Ujanja ujanja tu. Na huo ujanja unapigwa kwa sababu gani? Huna ufahamu. Kwa lazima turejee. Na tutakaporejea lazima hiyo miaka haiwezi karudishwa hivi hivi. Lazima tujue tumeibiwa nini. Hivi mtu akikukuta unapiga kelele nimeibiwa, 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 afu ukiulizwa ni nini? Nimeibiwa, nimeibiwa, nini niseme? Nimeibiwa, nimeibiwa, nini? Umeibiwa nini? Huna ulichoibiwa. Yaani yeye ukasema hivi. Kwa sababu kuna jamaa mmoja alikuwa ni kawaida yake akienda kwenye msiba yeye ni kulia tu na kusema kwamba alikuwa anamjua marehemu ni rafiki yangu nini. Siku akajichanganya mtoto wa siku moja amekufa. Marehemu tulikuwa naye kule baa, tulikuwa tuko naye tunakunywa. Wale wazee akasema jamani, hebu tusikilize vizuri. Hii iko sawa sawa hii. Waliporudi wana kumbe akasema ndugu yangu, hivi unajua unacholia labda unamlilia mtoto, lakini tumesikia unaongea maneno fulani marehemu tulikuwa naye. Ni kweli jamani, haitaniuma kama, lakini jamani huyu mtoto alikuwa ni mchanga tu siku moja. Haleluya. Haleluya. Hizo ni njia ambazo zinakuwa ni za ujanja ujanja. Unahitaji kuwaelewa watu. Yaani wewe Mungu anakuambia unalia nini hata unapoenda mbele za Mungu? Namtaka Yesu, namtaka Yesu. Kwa sababu hata kila mtu aliyekuwa anasema namtaka Yesu, namtaka Yesu. Yesu akasema hapana, usimzuie. Unataka nini? Yesu alijua kwamba anatakiwa kuona au nataka kuvaa miwani. Ni mambo mawili tu. Akasema nataka kuona tena. Haleluya. Tena manake hapo mwanzo nilikuwa naona, sasa hivi nahitaji na shauku ya kuona. Akasema ona, na ikawa. Kwa Yesu alipokutana na watu alikuwa anawaambia mnataka nini? Sije mkakuta mnaandamana tu kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo unapokwenda kwa Mungu lazima ujue unataka nini. Hebu tuombe, twende mbele za Bwana. Unaenda mbele za Bwana ulikuwa wapi mpaka ukachoka? Tukiwa hapa mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Mbele za Bwana wapi? Hivi ukasema Bwana mimi twende Mbeya wakati niko Mbeya. Si niko jamani, niko jela tayari hapa, niko boda. Hebu jamani, hebu twende boda. Watu wakinisikiza wanaona kichaa huyu au chizi huyu. Hizo kauli ya kusema nenda mbele za Bwana, rekebisha sana kauli yako. Na saa nyingine tunaathiriwa kwa sababu tumezoea. Unaposema unaenda mbele za Bwana ulikuwa wapi? Ina maana umetoka. Haupo.
Anajua anachokifanya. Lakini li shetani likijua twende mbele za Bwana, Mungu hayupo huyo, hayupo, hayupo. Hayupo. Hayupo kabisa. Anasema naenda mbele za Bwana wakati uko mbele za Bwana. Sasa fikiria kama hizo mbele za Bwana ni kama kutoka Tanga kuja hapa jela, unafikeje? Hiyo ni mbele za Bwana. Mbele za Bwana na wake ni mbali. Hata fikiria uliachana na Mungu kuna mita kadhaa, kama tulivyotembea mpaka tukachoka tukataka kugairi na kurudi kule. Sasa sio kitu chepesi. Unaposema unaenda mbele za Bwana, jiulize uko wapi sasa hiyo. Inawezekana umeachwa kilomita 3,000 au 5,000 zimekuacha nyuma. Sasa hizo kilomita unakimbiaje kuzipata? Sasa tunaposema kwenda mbele za Bwana sio kutoka pale na pale. Kwenda mbele za Bwana ni sehemu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Unajua ulimwengu wa roho kuupata siku moja una uwezo wa kubadilisha miaka 1000 siku moja. Kwa sababu gani? Biblia inasema dhambi iliingia kwa mtu mmoja, lakini pia akasema wokovu uliingia kupitia mtu mmoja. Hata fikiria tukio la siku moja lilibadilisha ulimwengu ukaingia kwenye dhambi. Tukio la siku moja likabadilisha ulimwengu ukaingia kwenye wokovu kupitia Yesu Kristo na damu yake. Sasa wewe unapochukulia kiwepesi twende mbele za Bwana ukafikiri labda ni kutoka pale nje na kuingia hapa, sio kiepesi. Na mimi nakwambia unaweza ukawa unachezea benchi ukafikiri uko mbele za Bwana, uko kwenye benchi. Mungu anasubiri lini utakuja? Kwa sababu mbele za Bwana huendi na maneno, kuna namna ya kwenda mbele za Bwana. Kuna utaratibu, kuna protocol, kuna formula za kuingia. Yohana ambaye aliandika kitu cha Ufunuo alizungumza namna ulimwengu wa roho ulivyo. Alipokuwa anazungumza, ndio alikuwa anazungumza habari zijazo za ufunuo, lakini alikuwa anatueleza ufunuo ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitoe tu mfano, anasema kuna wazee 24 kwenye kile kiti cha enzi. Hao wazee 24 unatakiwa wasalimie wote. Napozungumzia wazee 24, maana watoto 12 wa Yakobo na wanafunzi wa Yesu 12 ni wazee 24. Hata fikiria kama hao wanafunzi wa Yesu vitu walivyovifanya, alafu wewe unataka kuwapita, alafu uende kwenye kiti cha enzi, utatandikwa vibao. Haleluya. Ni wangapi wanafikiri kwamba unaweza ukaenda mahali wazee wamekaa, ukawakwepa wazee, ukaenda ukatangaza jambo lako kama litozuiwa? Ndio maana tulipokuja hapa lazima tuonane na wazee wa mji. Lazima tuonane na wazee wa kanisa. Wazee wanaweza wakamfukuza mchungaji, wanaweza kufanya. Ndio maana unatakiwa ukae na wazee vizuri. Haleluya. Sasa hao wazee 24 kwenye ulimwengu wa roho unawapitaje? Kwa mfano, achana na wale wenye uhai wanne. Acha wale makerubi kabisa, achana na ile bahari, achana na ile ya suti sijui, achana nayo. Wale wazee wanne unawakaribieje? Alafu anaambiwa wamevaa vilemba 24. Sema kilemba manake ni vazi, ni utukufu. Alafu anakuja kujikuta wewe ni bla bla tu. Mtu unayekaa kwa ngoma. Mtu usiyeeleweka, mtu ambaye ni hoyai, unakuja tu hodi, anakuambia wewe unaenda wapi? Yesu alipokuwa anatoa mfano jamani kuhusu habari ya mavazi ya kuingia kwenye harusi ama kwenye sherehe, alikuwa maanishi tu siku ile ya mwisho, alikuwa anamaanisha hata siku za kawaida unapoenda mbele za Mungu unaendaje? Sasa tusizoee kwamba tukienda mbele za Mungu tutaenda tu kwa kufunga na kuimba. Sio hivyo tu. Kuna vipengele vingi, kuna vipengele vingi. Sasa wewe fikiria sasa, huo ndio ulimwengu wa roho ulivyokuwa mbali namna hiyo. Lakini ulimwengu wa roho ukiupata dakika mbili unabadilisha maisha. Haleluya. Naamini hapa mahali tulipo tushakung'utwa semina nyingi. Mimi hapa nimewahi kuombewa na watumishi wengi wakubwa, lakini niliwahi kufika mahali nikasema mimi mwenyewe sasa ninahitaji kubadilika. Dr. Morris Cerullo aliwahi kuniwekea mikono, Kakobe aliwahi kuniwekea mikono, Gamanya aliwahi kuniwekea mkono, wote.
Lakini nilipofika mahali nikaamua sasa nataka kutengeneza ufalme wangu mwenyewe kupitia Yesu Kristo. Haleluya. Kila mtu aliyoko hapa ana ufalme wake. Ndio maana ukilala na huyu wewe unanyongwa, huyu analala. Hujai kuona? Shetani hajali kwamba umelala na mke wako ameokoka, atakukamata tu. Atakunyongea huko baharini vizuri vyema. Sasa usiseme niko karibu na wachungaji, niko back to sender, niko fellowship, sitonyongwa, utanyongwa tu. Kinachotakiwa, tengeneza ufalme wako, tengeneza wingu lako, usijichanganye. Haleluya. Kwa sababu watu wanaojichanganya ni kama popo. Popo hajulikani ni ndege ama ni mnyama, yuko tu. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Yeah. Amina. Kwa tunaposema jamani, tunaomba haya mambo manne ya urejesho, habari ya nzige, parare, marumaru na tunutu. Tunazungumzia habari ya karne nne. Mwaka mmoja na miaka 100, karne nne, vizazi vinne, manake ni karne nne. Sasa fikiria vitu ambavyo alitakiwa apate babu yako, baba yako na wewe hujavipata. Alafu nataka vya kwako. Biblia inasema hivi, msingi ukiharibika, mwenye haki wangu atakaa wapi? Ndio maana kuna haja ya wewe ukiona mambo hayakwendei vizuri, rudi kwenu. Wale watu wanaotambikia mizimu, wanaologa, wanaofanya mambo ya kichawi, wanapoenda kwao sio wakosei, wanaenda kuweka mambo yao vizuri. Sasa wewe Mkristo unakaa tu mjini, unakaa mtu, nenda kwenu kashughulikia, kuna vitu. Pita. Mimi kuna siku moja nilienda, Roho Mtakatifu akaniambia hapa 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 kwenye huu mti kuna kitu. Pita pita. Na sio mtu mwingine akuja kushughulikia, anasema mwenye haki wangu, msingi ukiharibika, mwenye haki wangu atakaa wapi? Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni na ndio msingi wetu. Lakini huo msingi unahitaji na mimi mwenyewe nijiungamanishe naye ili kushughulikia ile misingi mibovu ya baba yangu, ya bibi yangu, yote nishughulikie. Na ndio maana unakuta sisi ambao tunaokoka kabla ya wazazi wetu tunakuwa na vita hata kwenye maeneo ya uchumi. Hujajua tu issue sio wewe, issue iko kwa baba yako. Generation tu inapita. Sasa tunaposema kuzungumza, kuishughulikia, sio mambo ya juu juu, ni mambo ambayo yanahitaji kufuatilia. Na utaratibu wa shetani uko hivi: shetani anamtawala mtu kiuhalali na kisheria. Mungu haingilii. Mungu haingilii kabisa. Na ndio maana uwezo ukaona kwamba Mungu badala ya kumtoa Yesu Kristo alitakiwa muue shetani, si ndio? Si ndio jamani? Kwani aliyetuletea hizi shida zote shetani? Kwani asingelikamata shetani akalichinja akalichemsha supu tukanywa na mkia wake? Haleluya. Tulitakiwa tulikamata tulinywe supu. Lakini akasema huyu jamaa anawamiliki watu kwa uhalali. Sasa ili tuweze kulipa, sio kumuonea. Nataka nimuonyeshe sijamuonea. Na hivyo sisi kama mwana wa Mungu, Biblia inavyosema kama Yesu mwenyewe, Isaya anasema aliharibiwa uso wake. Yaani kama Yesu mwenyewe alifanyika vile, vipi mimi kuhusu mimi? Sasa usijiwekee tu maandishi ukutani unasema Bwana umesema imekwisha, ukalala. Imeisha kwa Yesu pale msalabani Golgotha miaka 2020 iliyopita, lakini mziki unao. Si imekwisha? Mbona huna hela? Imekwisha, imekwisha, haleluya, tumevuka. Yako wapi? Tumevuka mwaka, tumevuka mwaka, umevuka mwaka, umevuka na nini? Matatizo yale yale, mambo ni yale yale, hakuna kitu kipya. Sasa unapotaka kutengeneza kitu, lazima utengeneze kitu katika ulimwengu wa roho. Na unapotaka kuvuka, hakikisha kwamba unavuka katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu huu wa nyama. Huu ulimwengu wa nyama una process kubwa sana, lakini vitu vyote tunahitaji kuanzia kwanza katika ulimwengu wa roho. Hebu soma na mimi waraka wa 3 wa Yohana. Tuko katika somo letu la urejesho hapa. Waraka wa 3 wa Yohana mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 na wa pili.
Ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ilivyofanikiwa. Mwambie jirani yako, kama vile roho yako ilivyofanikiwa. Unajua ukiomba ama ukifunga sio kwamba roho yako imefanikiwa. Ukiona umeomba alafu kukawepo na mabadiliko katika mwili, ujue roho yako ilifanikiwa siku hiyo katika maombi yako. Lakini kama umeomba alafu hakuna badiliko lolote, hapo unadaiwa kuendelea kuomba. Utengeneze huo mfumo, ujitengeneze huo mfumo. Sasa huo mfumo sasa uanze kukupa wewe vitu vya nje. Haleluya. Uanze kufanyaje? Kukupa wewe vitu vya nje. Sasa naposema kuturejesha hiyo miaka, manake tupate mfumo ambaye sahihi. Tupate mfumo ambao ni sahihi. Na utakapopata mfumo sahihi kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Somo letu ni urejesho. Somo letu ni urejesho. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 anazungumza na kusema, Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, Adam alikuwa pale kwenye bustani. Sasa hilo swali la yuko wapi, yuko wapi? Hata wewe umesoma na mimi nimesoma. Kama ingekuwa ni Mungu ameniambia hivi, ningemuuliza kwamba Mungu, mbona hili swali unauliza wakati Adamu alikuwa pale kwenye bustani? Kumbe sio hivyo. Ile ni lugha tu ya Biblia. Lakini katika ulimwengu wa roho Adamu alikuwa hayupo. Sasa wewe unaweza ukajifariji huko kanisani, lakini hilo kanisa haliko ndani yako. Haleluya. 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 Chapie Bwana makofi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio kila kitu. Ndio watu wanaoishia, ndio wachawi na waganga wa kienyeji wanaoishia. Kwa hiyo ukiona jambo halijakaa vizuri kwenye mwili, usilitatue kimwili. Nenda kwenye ulimwengu wa roho, pita nalo. Kama kuna mchawi alipita na nyoyo zako, naye pita naye hivyo hivyo. Kama ulimuona kwenye ndoto anapaa na wewe, naye siku moja ingia kwenye maombi, naye paa naye mpaka mbinguni. Haleluya. Hakuna kunania hapa, hakuna kulala. Ifike mahali tukasirike. Mwambie jirani yako kasirika. Kwa sababu tusipokasirika hao watu itakuwa shida sana kwetu. Watakuwa ni shida sana kwetu. Hebu soma na mimi kile kitabu cha Wafalme sura ya kwanza mstari wa 18. Wafalme wa kwanza sura ya 18 pale mstari ni ule wa 21, nitaendelea kumalizia tu mpaka wa 20 mpaka wa 30 pale. Nitasoma haraka haraka na kurukaruka ili tuweze kupata kitu. Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 21 mpaka 30 andiko. Kitabu cha Wafalme wa kwanza mstari Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 21 na kuendelea, Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wale akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kuweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengenezea huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto. Nataka niishie tu hapo, wewe utaendelea kusoma ile mistari iliyobakia. Kilichotokea ni nini? Kwamba hawa watu walikuwa 450. Walikuwa 450 kipindi hicho, hao manabii wa Baali. Sasa hao ni manabii wa Baali, bado hao ni makuhani, bado watoto wao, bado wanafunzi wao. Hao ni wa makuhani tu, bado wanafunzi wao, bado wafuasi wao, bado washabiki wao. Lakini Eliya Mtishbi akaamua kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa sio kwamba huyu Wasingekuwa wanamwamini. Yaani toka azaliwa hajawahi kumwona bali amefanya kitu. Lakini alikuwa anafanya, lakini kwa Elia hakuweza kufanya. Kwa sababu Elia alichomoa password zote, ngoa vitasa kila kitu. Chomoa chomoa kila kitu. Alikuja akafika mahali akawa empty. Haleluya. Na kupitia semina yetu ya wiki hii, ninachotaka kukutakia hapa ni kwamba lazima ili kurejeshwa hiyo miaka, lazima vile vitu vyako viko kwenye ulimwengu wa giza. Ule ulimwengu wa giza, kama Isaya anavyozungumza, anasema hazina zetu ziko wapi? Ziko gizani. Sasa gizani manake vimeshikiliwa, vimefungwa, ni vya kwako. Haleluya. Sasa kazi yao ni nini? Ni kuhakikisha unawafilisi. Unawafilisi. Wewe si wanakufilisi kila siku. Wamechezea kazi yako, umekaa kimya tu. Wamechezea watoto wako, namsubiri Bwana tu. Wamefanya hivi na Bwana atafanya. Bwana atafanya. Huyu Bwana unayetaka akufanyie ni mfanyakazi wako. Yesu aje akuoshee vyombo, aje akufulie. Yesu aje akuongezee mapango, bado ataonekana atafanya. Kama Bwana atafanya, wewe unafanya kazi gani hapa? Hakuna cha Bwana atafanya, wewe utafanya. Wewe utafanya. Haleluya. Wewe ndio unatakiwa ufanye, usababishe ile nguvu yake ipate kutenda kazi. Kwa hiyo kazi yetu sisi katika wiki nzima hii ya semina yetu ni kuhakikisha ya kwamba wale wote waliokuloga, waliokufanyia chochote cha kichawi ama kishirikina, ni muda wako sahihi wa kwanza kuwafilisi. Lazima usikie mchawi fulani amefilisika. Si ajabu kasikia kuna tajiri mkubwa hapa mnayemwamini amefilisika. Kwa sababu gani? Tutaenda kuomba kumfilisi. Urejesho lazima kufilisi wengine. Tunaposema kuna majembe Ocean Mart, manake kazi yao wanaenda kudai madeni. Na wanapodai deni mtu akishindwa kulipa, kama huyu shetani hawezi kutuliwa, basi tuwadai watu wake. Na lazima warudishe. Haleluya. Kurudisha ni lazima, sio lazima? Kurudisha ni lazima, sio lazima? Kurudisha ni lazima, sio lazima? Simama kwa miguu yako, tunataka tukarudishe vile vyote vilivyopelekwa.
Unifanya mshindi mwamba
Tujifiche.
kwako bado nitajificha. Maji damu yaliyo unisafi
Haleluya. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, nakuja mbele zako kama mwana mpotevu niliyepoteza haki yangu ya msingi.
Kama mwana mpotevu niliyepoteza,
Ninarudi kwako Bwana, ninarudi tena kama ulivyomuuliza Adamu uko wapi?
ninarudi kwako Bwana, ninarudi tena kama ulivyomuuliza Adamu uko wapi?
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 Pale ambapo nilitaka nikuone, nilitaka nikuone, nilitaka nikuone, nilitaka nikuone, nilitaka kuone ile sehemu ambayo nilitakiwa niwepo, lakini Bwana,
Pale ambapo nilitaka nikuone, nilitaka nikuone, nilitaka nikuone, nilitaka nikuone, nilitaka nikuone ile sehemu ambayo nilitakiwa niwepo, lakini Bwana, akili zangu zilipumbazwa, fahamu zangu zilikamatwa, sikujua kwamba mimi ni mtoto wa kifalme, lakini ninaishi.
akili zangu zilipumbazwa, fahamu zangu zilikamatwa. Sikujua kwamba mimi ni mtoto wa kifalme, lakini naishi utumwani. Sikujua ya kwamba sina agano tena na wewe Mungu.
Sikujua ya kwamba sina agano na wewe Mungu.
Ndio maana pete yangu iliondoka, ndio maana vazi langu liliondoka, kwa sababu moja tu, nilipoteza haki yangu ya uwana.
Ndio maana pete yangu liliondoka, ndio maana vazi langu liliondoka, kwa sababu moja tu, nilipoteza haki yangu ya
Vilivyo nitangulia kule mbele. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. E Bwana, nahitaji kupata urithi wangu, nahitaji kurejeshewa kile ambacho kiliondolewa kwangu. Bwana Yesu, umenipa hiki nafasi nyingine ya kutetea uhai wangu, nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu ambao shetani alipata uhalali. Bwana Yesu, tazama ulipomvika Samsoni utukufu katika nywele zake, lakini akaja Delila akamdanganya, akakata nywele zake. Nami nakuja Bwana, kama maneno ya mtumishi wako Samsoni, akasema, akalia, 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 akasema, Mungu, ninaomba unirejeshe nguvu zangu nipate kulipiza kisasi kwa adui.
Nafsi yangu ya kitambo.